Sisi tuliendelea kutoa hamasa ingawa haikusikilizwa vizuri, lakini kwa kweli wananchi waliona haja ya kuifufua hii masoko, hizi soko mbili, hii ya Ololosokwan na ile ya Soitsambu, lakini spidi ilikuwa ndogo. Tulikuwa katika harakati hizo, na kwa kweli lazima tuwashukuru ile operation iliyofanyika Jumatatu iliyopita, lazima kwa kweli tuwashukuru kwa sababu umejenga na kuongeza nguvu katika ile uhamasishaji.
Kuungana na watendaji pamoja na mheshimiwa diwani wa kata hii ili kuongelea swala zima la minada, lakini ni swala pana kabisa zima la mapato. Mheshimiwa Rais Joseph John Pombe Magufuli, ambaye vile vile ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, aliwaahidi wananchi kwamba nitatekeleza ilani hii kwa fedha zetu za ndani bila kutegemea wafadhili. Na kwa kweli tumeshuhudia katika miaka mitatu yake ya utawala amefanya mambo mengi, na yote hayo ukiangalia karibu 99% ametumia fedha za ndani ambayo ni kodi zinazolipwa na wananchi wa Tanzania. Na mnaweza kuona tu katika kipindi cha miaka mitatu ya msisitizo wa kukusanya kodi na kudhibiti matumizi ya serikali, serikali ya Rais John Pombe Magufuli imeweza kufanya mambo mengi ambayo tunaweza tukasema labda hajawahi kufanya katika miaka 50 iliyopita. Tuwaomba ndugu zangu wafugaji, ndugu zangu wananchi, tuwe wazalendo, tulipe kodi ili tuweze kujitegemea na kufanya mambo mengi ambayo yataboresha huduma zetu sisi wananchi.
Neeku kejito
Tunaona kuna tofauti kubwa sana kwa jinsi tulivyokuwa tukikusanya mapato hapo nyuma na kwa sasa. Sasa hivi hakuna mapato yanayokusanywa bila kutolewa risiti ya kielektroniki. Ndio maana tumeona tumekuja na mtaalamu wa IT, huyu ni mtaalamu wa mambo ya elektroniki, huyu ni mweka hazina. Hawa wote tumewaleta ili kukuhakikishia kwamba fedha zote mnazokusanywa zinaingia kwenye mikono ya serikali na hakuna mjanja yeyote ambaye anaweza kuzitumia kwa matumizi ambayo hayajaidhinishwa na waheshimiwa madiwani kupitia bajeti yetu ya mwaka huu. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, naomba ili tulielewe na sisi vile vile tuwe wazalendo na tuliunge mkono kwa sababu linalenga kuboresha maisha yetu ya kila siku.
Ekejo maibung'a naa siyiok ena.
Sasa Mheshimiwa diwani hapa ameeleza kwamba kulikuwa na maswali ambayo yaliulizwa ikiwemo swala la tozo za mifugo. Hizi tozo jamani, ndugu zangu, kama alivyosema mheshimiwa diwani wetu, ni kwa Tanzania nzima na zimetungwa na sheria kupitia bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baadaye nitamkaribisha afisa mifugo atatutajia tozo mbalimbali ambazo zimepitishwa na bunge ambazo zinatumika kwa Tanzania nzima, si hapa tu kwetu wilayani.
Nataka kuzungumzia utaratibu wa mnada na tozo. Mifugo yote inatakiwa kuingia mnadani. Mfugo ukikutwa nje ya mnada, lazima mfanyabiashara au mfugaji anatakiwa apigwe faini. Kutwa unafanya biashara au umetorosha mifugo nje ya mnada, mbuzi au kondoo utapigwa faini ya kila mmoja 3,000, ng'ombe utapigwa faini kwa 6,000 kwa kila moja. Tulitoa maelekezo, mtu yeyote anayekuja mnadani atakiwa awe na kibali kutoka kwa mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji au balozi. Na kuja tozo za minada. Na tozo za aina mbili. Kuna tozo ya usafirishaji, tozo nyingine ni ushuru wa soko. Sasa labda nianze na ushuru wa usafirishaji, movement permit. Hasa movement permit imegawanyika katika makundi mawili. Na ushuru wa kupeleka nje ya nchi na kuna ushuru wa ndani ya nchi. Kuna permit ya ndani ya nchi. Kwa permit ya nje ya nchi kwa ng'ombe mmoja ni 30,000, kwa mbuzi au kondoo ni 7,500. Huo ushuru unakusanywa na wizara, sio halmashauri. Ushuru mwingine ni ushuru wa ndani. Ushuru wa ndani wa Tanzania, yani ukitoa hiyo hela unaruhusiwa kupeleka mfugo kokote Tanzania. Ng'ombe ile permit ng'ombe ni 2,500 kokote ndani ya nchi. Mbuzi au kondoo ni 1,500. Ushuru huo utatozwa na wataalamu wa halmashauri. Mnada huo Ololosokwan na ule wa Olaika. Movement permit tutatoza ng'ombe 2,500, kondoo au mbuzi tutatoza 1,500. Kuja ushuru wa minada. Mnada ng'ombe mmoja ni shilingi 4,000, mbuzi au kondoo ni shilingi 1,000. Utaratibu wa ushuru kutokana na ilivyopitishwa na serikali.
Mimi nilikuwa naomba kwa wananchi jumla, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, ndio imekuwa tatizo ya kwenda kule bila kulipa ushuru. Ushuru tuanze kuwalipia hapo Ololosokwan, kama ni 1,000, kama ni 4,000.
Tuanzie hapa kwa sababu ndio faida tunayoweza kufaidika.
Lazima tupende nchi yetu, ndio kitu ya kwanza kabisa. Lazima tuungane na rais kukusanya mapato, hiyo ni kitu ya lazima. Kuna kitu kabisa ya kuangalia. Sasa hivi tunakuja imesomwa ushuru hapa, baadaye inakuja kugeuka inakuwa ni kitu nyeti sana. Kuna wananchi wameongea hapa kwamba tulipata msukosuko kwenye mambo ya mbeleni, barabarani, kwa hiyo waliteseka sana. Kwa hiyo naombeni sana, kama sisi watendaji wa serikali, kama watu wa serikali, kama ushuru ni 2500, kama ni 1100, kama ni ng'ombe 4000, basi iwe ni hiyo hiyo kitu ambayo tutakuwa tutakazania watu wote waingize ng'ombe kwenye mnada. Mimi nafikiri hiyo tutakuwa tutasimamia.